Recap yetu leo inaanza tukimwona binti aitwaye Pamela akimpiga mwanamke aitwaye Isabella rungu la kichwa na kudondoka moja kwa moja mpaka chini. Pigana vita kwa kutumia akili, hauwezi kuja nyumbani kwa baba yangu eti tu kwa sababu unataka kukutana naye. Yaani labda kama mama yangu awe hajanizaa. Huyu binti hapa anaitwa Pamela. Sasa hapa kuna kisa kizito sana ambacho kipo nyuma ya pazia. Sasa sijui kama Isabella amekufa au la, ila tutajua tu kila kitu hapo mbeleni. Mara tu baada ya tukio, hapa tunamwona mwanamke aitwaye Winifred akiingia ndani na kuanza kushangaa. Jesus, binti yani hana wasiwasi wowote. Huyu ni nani? E Mungu wangu, nini umefanya mwanangu? Kinaendelea nini hapa? Alikuja kumfuata baba. Kwa hiyo usijali mama, nimempa kila alichokifuata. Unasema? Kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Recap yetu ya leo inakwenda kwa jina la Deal Breaker, na humu ndani bwana kuna funzo kubwa sana ambalo unaweza ukalipata juu ya mahusiano. Hapa tunamwona Winifred akiendesha gari huku akiwa anaongea na Grace ambaye ni sekretari wake kumtaarifu juu ya kikao ofisini. Mara ghafla anasikia paa, kuna mtu amegonga gari kwa nyuma. Ile kushuka tu anamwona mwanamke aliyegonga gari akianza kumfokea, wewe ni mpumbavu wa namna gani usiyejielewa. Wote wakaenda kucheki namna alivyogongana, mara wameanza kutazamana. Wewe ni mpuzi usiyejielewa, sijui nani amekupa leseni wewe. Oh Mungu wangu, unaruhusu vipi wapumbavu kama hawa kumiliki magari na kuvimba nayo mtaani? Winifred akamuuliza, wewe ni mgonjwa wa akili? Wewe ndio umenigonga kwa nyuma na badala uniombe msamaha unaanza kunifokea tena. Oh kweli eh? Msamaha gani unaotaka nikuombe? Una wazimu nini? Siwezi kufanya jambo hilo. Unanijua mimi ni nani? Unajua mpenzi wangu ni nani? Winifred akamjibu, sitaki kujua wewe ni nani au mume wako ni nani. Lazima uwajibishwe juu ya hili. Unadhani naogopa? Unataka kunitisha sio? Fanya unachoweza. Sio hujui mimi ni nani? Wewe si mpuuzi mmoja tu, wewe ni mpuuzi. Tena nahisi una matatizo ya akili. Wow, so mimi ni kichaa? Ndiyo. Winifred akala kofi hapo hapo na yeye akamrudishia. Isabella kabaki anashangaa, na ghafla Winifred akampokonya ufunguo wa gari na kumwambia ngoja sasa polisi waje uone kama hautawajibishwa. Isabella anasema he, huyu ni mpuuzi wa namna gani? Nahisi hujanijua mimi ni nani, na leo utajua hujui. Basi baada ya kubishana, mara tunaona wote wameshika simu zao na kila mmoja anampigia anayemjua. Baby, nilikuwa barabarani nikiendesha gari, alafu ghafla mpuuzi mmoja hivi, mimi nahisi atakuwa na kichaa, sijui anaendesha gari la basha wake, yani sijui nani amemwamini akampa. Huwezi amini amenipiga kofi na yupo hapa ananiitia polisi. So nataka uje, yani nataka uje sasa hivi. Unakuja sio eh? Okay, nakutumia location. Huku Winifred naye anapiga simu kwa polisi ili waweze kufika eneo la tukio. Haujapita muda mrefu sana tunaona mpira mweusi unaingia, huku Isabella ana furaha kama zote. Huyu ndio wa kushughulikia eh? Mara kamtandika kofi Winifred. Kumbe sasa mke wa ndoa wa huyu mchizi ni Winifred. Yani kampiga kofi mke wake. Wow, wow, mwamba anatetemeka. Isabella haelewi kitu. Yeye anazidi kumtambia mwenzake tu. Mara akamwambia bebi, endelea kumpa kichapo huyu. Mchizi kawa mdogo kama piritoni. Haamini anachokiona. Mara ghafla akala kofi. Isabella haelewelewi, maana mtu aliyemtegemea ghafla kanywea. Umediriki kumpiga mpenzi wangu, na yeye akashushiwa kofi. Amenipiga kofi, akaja akakupiga na wewe, na bado unamwangalia sio? Winifred akatembea zake. Mwamba amebaki akijilaumu sana, na yeye akaamua kuondoka zake. Hii ilikuwa ni siku mbaya sana kwa mchizi. Ngoja tuone itakavyokuwa hapo mbeleni. Hapa tunamwona Winifred akilia kwa uchungu sana kutokana na kile kilichotokea. Akavuta kumbukumbu zake namna alivyokuwa anaongea na mchizi kabla hawajaoana. Huyu jamaa hapa anaitwa Kesta, anajaribu kumshawishi Winifred kwamba inabidi wafunge ndoa. Sasa hapa Winnie anamwambia kwamba najua hili swala ni muhimu sana, lakini mimi sio aina ile wanawake ambao wanakurupukia ndoa eti tu kwa sababu wanataka waolewe. Huwa nathamini amani kwanza kuliko kitu chochote. Mchizi anamwambia kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uniamini? Hauamini kwamba naweza kukupa amani? Hapana, sijasema hivyo. Unataka kusema nini sasa? Ndoa sio kitu rahisi kama unavyofikiria Kesta. Sio tu kula pilau na kusherekea basi. Yaani ni lazima tujikatae wote wawili. Yaani kila mtu awe anajua mwenzake nini anataka na kipi hataki na kukubali kuendana na mwenzako. Basi hapa waliongea vitu vingi sana juu ya mipango yao kama endapo wataoana, kama vile idadi ya watoto watakaozaa, biashara na mambo mengine mengi. Lakini mwisho wa mazungumzo yao, Winifred akawa anamwambia sasa, nataka niolewe na mtu ambaye sitakuwa na wasiwasi naye. Yaani sitataka kuona au kusikia chembechembe zozote za kuchiti. Mshikaji akajihakikishia kwamba hataweza kuchiti. Msikize anavyosema, nawezaje kukuchiti sasa? Si nitakuwa nimechanganyikiwa au kwako kuna kitu gani nakosa? Achana na hayo mawazo. Malaika wa mbinguni wapo hapa wanatusikiliza, na naomba japo wakunong'oneze kidogo tu kwa nayoongea hapa ninamaanisha na sio masihara. Kwani unahisi nilishawahi kukuchiti? Winnie anasema siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu sijawahi kukufuatilia, ila kama tukifunga ndoa tu na baada ya hapo ukaja kunichiti, najua utanichukia, maana nitakuvaa kama kimbunga, hutoamini. Mchizi akamhakikishia mrembo kwamba hatakuja kumchiti hata iweje. Winifred alikuwa akifikiria hilo tukio na ilikuwa ni miaka iliyopita kabla ya kufunga ndoa.
Hapa tunamwona akinyanyua simu akimpigia mtu na kumwomba msaada. Hatujui amempigia nani, ila tutaweza kufahamu hapo mbeleni. Hapa tunarudi kwa Kesta tukimuona akiwa zake baa na mshikaji wake anaitwa Kevin. Hapa Kesta anaomba ushauri kwa rafiki yake juu ya tukio lililotokea, lakini Kevin bwana akili yake anaijua yeye mwenyewe. Baada ya kuelezewa kila kitu, anaanza kumwambia mshikaji wake sasa, jipe raha, jipe raha, jipe raha baba, wewe kata maji. Hilo sio swala la kukufanya uwe na stress bwana. Wewe ni kijana wa Kiafrika na unaruhusiwa kuwa na wanawake hata zaidi ya 100. Una wasiwasi gani sasa? Unajipa stress kana kwamba dunia inakaribia kuisha bwana. Mchizi anaamua kuongea sasa. Kevin, ujue kwenye haya maisha kuna wanawake sio wa kuwaletea mzaa kabisa, na mmoja kati ya hao wanawake ni mke wangu, yani Winifred. Yani huyo mwanamke sio wa kucheza naye hata kidogo. Yani nakwambia huyo mwanamke mmoja ni sawa na wanaume 10 ndani yake, tena malijali kabisa nakwambia. Unaona sasa, haijalishi mwanamke yupoje au ana pesa kiasi gani, atabaki kuwa mwanamke tu na wewe utabaki kuwa mwanaume. Yani akikojoa ni lazima achuchumae na hawezi kupinga uumbaji wa Mungu hata siku moja. So acha mapepe bwana. Yani nimekaa hapa najaribu kufikiria, najua tu huko alipo kuna mipango anaipika, hawezi kuniacha salama kabisa. Kevin anamuona mshikaji wake kama hakuwepo kwenye kikao cha wanaume vile, anamwangalia huku akiwa anatabasamu. Kesta anasema yani hapa nakunywa, lakini nahofia kwenda nyumbani kwangu. Yani hata kwenda kwako unaogopa? Ah, Kesta, sikiliza nikwambie, nataka uende nyumbani kwako kifua mbele. Najua sasa hivi mke wako yupo kwenye kona amejibanza analia. Mke wangu awe analia sasa hivi eh? Ndio. Mwamba anamjua vizuri sana mke wake. Tukirudi kwa Winifred, hapa tunamuona na yeye akiwa kwa rafiki yake akimwelezea tukio zima, na huyu ndiye aliyekuwa akiongea naye kwenye simu. Hapa anaambiwa sasa, kama umeshuhudia kwa macho yako mwenyewe, bora ukimbie mbio nyingi sana. Yaani tumekaa kwenye ndoa kwa miaka 15, nimemzalia mtoto mrembo, alafu yeye anakuja tu kunichiti kirahisi rahisi. Na kabla ya ndoa nilimwambia kila kitu, hakuna asichokijua. Kumbe hanijui. So una mpango gani? Siwezi kusema nina mpango gani, ila nitafanya jambo kutokana na akili yangu itakavyonituma. Sasa hapa hatujui Winnie atamfanya nini Kesta, na hakutaka kumfungukia kabisa rafiki yake. Ngoja tuone ana mpango gani. Hapa tunamuona Mwamba akiwa ndio anarudi nyumbani usiku. Winnie anamkaribisha, hai mpenzi, dina ipo tayari, so kaoge then uje ule. Mchizi haamini kama kakaribishwa hivi. Ase kwa hii situation lazima mchizi apagawe. Noma sana. Mchizi alitegemea atakaribishwa kwa matusi, kwa ngumi, ila sasa kakaribishwa vizuri kuliko siku zote. Hapa nahisi kwenye kichwa chake anasema michezo hii. Akauliza, dina ipo tayari? Ndiyo, chakula kipo tayari. Mara Pamela ametoka. Wao baba, karibu, nimekusubiri sana tule, nina njaa hatari. Samahani sana mwanangu, nilikuwa na kazi nyingi sana ofisini. Okay, ngoja nikaoge nije tule. Okay sawa, ngoja niandae mezani. Mwamba anatamani hata aulizwe juu ya swala lilotokea, lakini Winnie kala wa mbuzi. Du, hatari kweli kweli. Basi baada ya hapo tunaona baba na mtoto wake wako mezani wanakula, ila Maza anacheki zake movie. Mtoto kamuuliza mama, vipi unakuja kula? Hapana mwanangu, mimi nilishakula matunda mbona, kwa hiyo sitakula tena. Muda wa kulala sasa. Winnie anapanda zake kitandani kulala. Mchizi anamwambia inabidi tuongee mke wangu. Winnie anamjibu tuongee kuhusu nini? Mbona hakuna shida yoyote? Unamaanisha nini unavyosema kwamba hakuna shida yoyote? Inabidi tuongee juu ya kile kilichotokea leo mke wangu. Kilichotokea leo kimetokea nje na nyumbani, so hayo mambo tuyaache nje na nyumbani. Naomba nipe nafasi nikueleweshe. Winnie kagoma, anamwambia unieleweshe? Basi subiri tuwe nje na nyumbani ndio utanielewesha. Siwezi kubeba jambo sehemu moja na kulipeleka sehemu nyingine. Siwezi kukuacha ulale na kinyongo. Naomba tuongee. Nani amekuambia nina kinyongo? Niache kufikiria masuala yangu ya biashara niweke kinyongo moyoni. Tulale bwana, usiku mwema. Ila mwamba huu msala ilibidi ampigie simu madirisha, maana peke yake hawezi kutoboa. Basi Winifred aligoma kabisa kumpa mwamba nafasi ya kujielezea kama kawaida yao. Hapa tunamuona Kesta na mshikaji wake Kevin kwa mara nyingine wanasugua vichwa namna ya kusovu msala huu. Kevin bado anampa ujasiri mchizi wake na kumwambia solution hapo ni kuongeza mke mwingine. Endapo ukiongeza mke mwingine lazima atajishusha. Jamaa akisikia hivyo muelewi kabisa Kelvin. Mara ghafla simu inaita. Kevin anamuuliza nani huyo? Mchizi anamjibu ni Isabella. Sasa si umpokelee? Mpokelee Kesta. We mpokelee. Kesta anamwambia wewe vipi? Unajua fika huyu ndio kaniharibia kila kitu, alafu unataka nimpokelee? Mpokelee. Hizo stress ulizokuwa nazo kwa sasa yeye ndo akuzimaliza sasa. We mpokelee, msikilize, muite sehemu ukalale naye, uenjoy. Jamaa anashindwa kumuelewa kabisa. Na hisi kimoyomoyo anasema sijapata rafiki kilaza kama huyu. Upande wa pili tunamuona Winifred yuko na jamaa, hata sisi hatujui ni nani. Wameshika makaratasi, ni wazi kwamba anajadili masuala ya ofisini tu hapa. Yupo bize kweli kweli. Wakati Kesta akiwa ofisini kwake huku akiwa anatoa maelekezo kwa sekretari wake, mara ghafla Isabella kaingia. Vipi wewe unakuja ofisini kwangu bila hata taarifa yoyote na wala hujabisha hodi? Umewehuka nini? Haupokei simu zangu, alafu unataka nisije ofisini kwako? Okay, njoo ofisini kwangu tuongee. Siwezi kuongelea ofisini kwako, tuongee hapa hapa. Sekretari kajiongeza akaona bora wapishe waongee. Unadhani kazi yangu mimi ni kupokea simu za watu tu eh? Unafikiri mimi nafanya kazi huduma kwa wateja?
Ndio hivyo unavyojua eh? Kesta, hivi ndivyo unavyozungumza na mimi siku hizi eh? Ila inaelekea kipindi cha nyuma mwamba alikuwa mpole sana kwa huyu manzi. Jamaa hapa anamlaumu kwa nini amekutana na mke wake. Sasa hapa anamuuliza, gari ya mkeo ilikuwa na jina nyuma kuonyesha kwamba ni mke wako, au ulishawahi kunionyesha hata picha yake nikamjua? Basi jamaa akambadilikia kabisa mpaka demu haamini. Baada ya kumtimua sasa, tunaona kuna mtu amekuja nyumbani kwa Isabela na kutoa maelezo kwamba ametumwa na kampuni kuchukua nyumba na gari. Sasa inabidi akabidhi funguo. Baada ya kuambiwa hivyo, Isabela akazidi kuchanganyikiwa, maana mchizi ndio hivyo tena. Sasa hapa sisi hatujui kwa nini vinachukuliwa, ila ngoja tutaona tu. Hivi wewe umechanganyikiwa? Angalia vizuri namba ya nyumba, utakuwa umekosea nyumba wewe. Wewe si ndio Isabela? Taarifa ambayo ipo ni kwamba hii nyumba pamoja na gari vyote ni mali ya kampuni. Hivi umelogwa wewe? Basi hapa Isabela kama kawaida yake maneno yakaanza kumtoka, akawa anamwambia mlinzi wake, naomba utoe hii takataka hapa. Baada ya takataka ndio itolewe nje, yeye ndo akatolewa bwana. Jamaa alipoona mambo yanazidi kuwa mabaya, nyumbani hakuna amani, alafu Isabela anamsumbua kichizi, akaamua kumcheki tena Kelvin. Wakati anaongea na Kelvin, Isabela anapiga tena simu. Mchizi anasema yani huyu malaya bado anasumbua tu. Kevin anarudia tena kumwambia, wewe mpokelee simu, wewe nenda naye gesti, kula mzigo ili upunguze mawazo, ujue una stress nyingi sana. Jamaa anacheka. Jamaa anaona mawazo yake na Kelvin hayaendani kabisa. Sasa hapa tunamwona Kesta nyumbani kwake akiwa na stress kama zote. Mara simu inaita kucheki ni Isabela. Siku hiyo alipiga simu sana, alipoona ipokelewe akaamua kumtumia meseji, kama utatoka nje basi mimi nitaingia ndani. He, kumbe Isabela alikuwa nje nyumbani kwake bwana. Jamaa akaona isije kawa msala zaidi, akaona bora atoke kwenda kukutana naye. Hapa ametoka nje, wameshakutana sasa. Isabela anamwambia mchizi, na kupigia sana simu hautaki kupokea simu zangu, nimepokonywa nyumba na gari na hata akaunti zangu za benki zote zimefungwa. Yaani hapa nimechanganyikiwa na hata nikitoka hapa sijui naelekea wapi. Sasa mchizi anashangaa, anamuuliza nani amefanya hivyo? Isabela anamjibu nimeambiwa kwamba ni CEO wa kampuni yako. Sasa mchizi anazidi kuchanganyikiwa, anasema CEO ni nani zaidi yangu? Jamaa anaona kama vile anachanganyiwa mafaili, akamwambia sikia nikuambie, mke wangu akitoka hapa na kutukuta itakuwa balaa lingine, na mimi kwa sasa siwezi kusolve hii issue yako, wewe nenda tu, alafu mimi nitajua namna ya kudili nao. Demu anamwambia niende wapi? Sina pa kwenda wala hela yenyewe sina. Jamaa anamwambia wewe nenda tu, mimi nitakutumia asubuhi. Isabela anamwambia nitumie sasa hivi, maana hata nauli sina hapa na wala sikuamini tena wewe. Isabela analia kama mtoto. Jamaa anaamua kumtumia pesa Isabela na yeye ndo anaamua kuondoka. Mchizi haelewielewi. Kwa namna alivyochanganyikiwa inaonyesha wazi kwamba nyumba na gari itakuwa ni vya mshikaji ndo amempa Isabela. Hapa tunamwona Kesta akimfuata sekretari na kumuuliza nani amemtoa Isabela kwenye ile nyumba. Sekretari anamjibu mimi sijui, ila nasikia ni CEO mpya. Hivi uko timamu wewe? CEO mpya? Mimi ndio CEO wa hii kampuni. Unaongea kuhusu nini wewe? Nadhani itakuwa hujasikia. Kuna mtu amechukua hisa zote. Kwa mujibu wa hisa wewe sasa hivi una asilimia 40 tu na huyo mtu asilimia 60, na ndicho kilichomfanya yeye awe CEO mpya, na jumuiya yote inajua. Na hivi ninavyoongea sasa hivi bodi ipo kwenye kikao. Wapo kwenye kikao kivipi na mimi sipo? Mimi hapo sijui sasa. Hapo jamaa akawaka kweli kweli. Sekretari anamwambia hiyo asilimia 60 imechukuliwa na mmoja wa wajumbe katika bodi. Mwamba anahisi kama anaota. Akiwa haelewelewi, mara mke wake anatokea na kuanza kuuliza kuna tatizo lolote? Kuna nini kinaendelea hapa? Oh, kumbe haujapewa taarifa. Namiliki asilimia 60 za hisa. Kwa hiyo mimi ndio nitakayekuwa naendesha kila kitu hapa. Eti anatania huyu. Winifred anamwambia kuna mkutano wa bodi unaendelea na mimi naelekea huko. Kama unataka kujumuika basi karibu. Ikabidi mwamba aende. Hapa tunamwona Kesta akiwa anakunywa pombe kutokana na stress nyingi alizokuwa nazo na sio kawaida yake kabisa. Alivyomaliza akaingia nyumbani, ila kufika tu kaita, we malaya! Oh, kumbe upo, unataka kuharibu maisha yangu sio? Winifred anacheka kwa dharau na nahisi hapa alikuwa anaimba nyimbo ya Mario, huku jamaa yupo tungi kichizi. We ni mchawi wewe, we ni wakala wa shetani wewe, umeridhika sasa eh? Oh ndio, yani niko sawa kabisa, umeamaliza maisha yangu, umechukua mali zangu zote. Winnie anamjibu of course, hata hivyo nilikuwa nimekaa nikifikiria jambo gani ambalo bado sijakufanyia, ila nahisi litakuwepo tu, lazima nikunyooshe wewe, na ninakuchukia. Hata mimi pia nakuchukia kweli eh? Ya, unataka kunifanya nini sasa? Unataka kunifanya nini? Niguse uone, niguse. Mara mtoto kaingilia kati. Winifred anamwambia kukuchukulia hiyo kampuni ni mwanzo tu, bado sijaanza na wewe. Una bahati mwanangu yupo hapa, sitaki anichukulie vibaya, ila ningekuonyesha kazi. Hapo hapo mtoto tunamuona akiwaamua. Baada ya hapo akaamua kuingia chumbani kwa baba yake. Du, hali ya ndoa yao imefika pabaya mno. Kama wakipatana hapa basi hawatokuja kuachana hata iweje. Hapa tunamuona Pamela anamuuliza baba yake kuna shida gani? Baba sasa ameamua kuongea kwa mwanaye. Mama yako amenunua hisa asilimia 60 kutoka kwenye kampuni yangu na yeye ndio CEO mpya, na amefanya hivyo lengo lake nianguke tu. Unajua kuna mkataba ambao nilikuwa nikiufukuzia, ila sasa mama yako amenizunguka na yeye kuupata, na ametia sahihi zote yeye, na amefanya hivyo ili tu kunikomoa. Yaani ananichukia sana mama yako. Mama yangu anakuchukia? Yaani baba nyie ndio kapo ambayo nimeishuhudia ikiwa na furaha siku zote. Unahisi ni kwa nini amefanya hivyo? Mimi sijui, labda amepata mwanaume mwingine anataka kuwa naye, sijui. Upande wa pili Winifred anasikiliza kila kitu, anasikia mzee anavyompiga kamba mtoto. Yaani nashindwa kuelewa kinachoendelea.
Endelea. Hapa tunamwona Pamela akikosa usingizi kabisa. Ghafla mama yake akaingia chumbani kwake. Pamela anamwambia mama, kwa nini umemfanyia hivi baba? Mama, sijawahi kumwona baba akilia kama mtoto. Mama anajibu, samahani sana mwanangu, najua tu ingekuumiza sana, ila sikuwa na namna, ila najua fika kama utapitia haya maumivu, na kiukweli sikutaka uhusishwe kabisa katika hii ishu ambayo ipo kati yangu mimi na baba yako. Najua kwa sasa ushakuwa mkubwa, sina budi kukuambia kila kitu kilichotokea, inabidi nikuambie ukweli. Ukweli gani tena mama? Nitakwambia. Basi bi mkubwa kaamua kumfungukia mwanae kila kitu, hajaacha hata nukta. Baada ya hapo Pamela akauliza, baba ndio amefanya hivyo? Ya ndio, unaweza ukanichukulia mbaya shetani, mimi nitakubali tu, lakini kaa ukijua kwamba nilimpenda sana baba yako. Du, mtoto alitoka hapo moja kwa moja mpaka kwa baba yake. Baba, hivi ni kweli? Kesta anauliza, hivi ni kweli kuhusu nini? Hivi ni kweli baba umemchiti mama? Kwa hiyo ndivyo alivyokuambia sio? Ndio, ameniambia kwamba umemchiti na mwanamke mwingine, na anasema alishawahi kukuambia hata kabla mjaoana. Kwa nini lakini? Huwezi kuelewa mwanangu, nieleweshe sasa, nifanye nielewe. Najua fika ni lazima uwe upande wa mama yako, lakini unachotakiwa kujua ni kwamba mimi ni mwanaume na kila mwanaume ni lazima achiti. Hivi wadau mnaichukuliaje kauli ya mchizi? Hebu weka komenti yako hapo tuambie kama ni kweli au sio kweli. Mtoto akamjibu na kumwambia, hapana, si kweli, bali kila mwanaume asiyejiheshimu ndio uchiti, na wewe ulichagua kuchiti. Kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyompelekea nifanyie unyama wote huu. Naona yupo sawa, kwa sababu kama uliweza kumchiti means haukuwa na hisia naye, ndio maana yeye akaamua kujitenga na wewe. Baada ya hapo tunamuona Pamela akiwa amekaa zake kwenye kochi. Ghafla akasikia mlango unagongwa, ikabidi aende kufungua. He, kumbe ni Isabela bwana, na anaingia ndani bila hata kukaribishwa, yani kama vile hapa ni kwake. Anamuita hey hey hey, lakini Isabela haitikii wala nini. Hapa tunaona anamuuliza wewe ni nani? Isabela anamjibu kwa kumwambia kwamba nenda kamuite baba yako, mwambie Isabela nimefika, nahitaji kukutana naye. Sikiliza Isabela, nikwambie, huwezi kuja nyumbani kwa mtu ukapafanya kama chooni. Unaongea kama mama yako, naona unamrithi kila kitu eh? Huna adabu hata kidogo. Yaani wala sishangai juu ya hii tabia yako, maana hata mama yako yupo hivyo hivyo. Una bahati mama amenifundisha ukarimu, la sivyo ningekusambaratisha leo. Oh wow, katoto simba ako. Eti ha. Kweli eti kanajifanya simba mtoto. Isabela na madharau kichizi. Ona anavyomcheka mtoto danga lake. Nenda kanitie baba yako huko, we mjulishe tu, mwambie Isabela amekuja, au kisahau jina mwambie malkia wa nyumba hii amekuja, yeye atakuelewa tu. Pamela amebaki anamsikiliza tu. Na pia unatakiwa ukae chini na kumuomba Mungu sana, maana ikifika wakati nikiolewa na baba yako, basi lazima ufukuzwe humu ndani, wewe na mama yako. Unataka kuniambia wewe ndio umemfanya baba kumchiti mama, alafu unakuja kuingia hapa ndani bila hata woga wowote? Wao, sasa naweza kukupigia makofi maana umeshanijua mimi ni nani. Okay, haya nenda kanitie baba yako sasa. Oh baba eh? Ngoja basi nikakuitie baba, nisubiri. Kaondoka kwa hasira kali kwenda kumleta baba yake. Isabela, huwezi amini, hapo hapo akamtandika gongo la kichwa Isabela chini. Ukitaka kupigana vita huwa unatumia akili. Huwezi kuja kwenye nyumba tu ya baba yangu eti unataka kukutana naye, labda niwe sijazaliwa na mama yangu. Hapa sasa ndio tulipopatia mwanzo wa movie yetu. Sasa hapa tumeshajua kisa kizima cha Isabela kupigwa na Pamela. Mara mama huyu hapa ameshafika home. Jesus, binti yani hana wasiwasi wowote ule. Huyu ni nani? E Mungu wangu, nini umefanya mwanangu? Kinaendelea nini hapa? Alikuja kumfuata baba. Kwa hiyo usijali mama, nimempa kila alichokitaka. Unasema nipe hili rungu. Oh Mungu wangu. Sasa mama, ulitaka nifanye nini? Na ameleta ujinga wake nyumbani. Unajisikia unachokiongea wewe? Toka hapa. Oh lakini mama, nimesema toka nje. Hapa sasa tunamwona Winifred ameanza kupagawa. Kama Isabela atakuwa amekufa, basi huu utakuwa ni msala mkubwa sana kwake. Lakini mgoja tuone kipi kitatokea. Winifred ikabidi achukue simu apige kwa ajili ya kupatiwa msaada. Hapa sasa ikabidi amwakie kichizi mwanaye. Kwa nini umefanya ujinga kiasi hiki? Hivi ndivyo nilivyokufundisha? Hii ishu ni ya kwangu mimi na baba yako, na nikasema nikuambie kwa sababu alikudanganya, lakini wewe unakuja kusababisha kesi nyingine zisizokuwa na kichwa wala miguu. Wewe ni mama yangu, nitafanya chochote kile kwa ajili ya kukulinda. Sawa, lakini unapaswa kujua kwamba mama yako ana nguvu za kupigana vita vyake mwenyewe. Sasa sikia, usije ukajaribu kumwambia mtu yoyote juu ya hili tukio. Kwa nini unachukulia kama hili ni kosa mama? Mimi ni mama yako, ni wajibu wangu kukulinda, so usije ukamwambia mtu, maana unaweza ukafungwa. Hapa tunamuona mchizi ameitwa na mke wake. Hawara wako alikuja hapa nyumbani kunifanyia fujo, so nimempa alichokitaka. Alivyokuja tu niliita polisi. Sijui sasa kama yuko polisi au hospitali, ila ujue tu kuwa hali yake sio nzuri, so unaweza kuamua wewe uende hospitali au polisi kumtafuta, na hisi atakuwa anakuhitaji. Huku Pamela amelazwa hana hili wala lile. Mara Kesta huyo amefika hospitali, akaanza kumshika mkono mchepuko wake na kuongea naye, japokuwa alikuwa hasikii chochote. Akaanza kumlaumu sana kwa yeye kwenda nyumbani, lakini mwisho kabisa akasema asante Mungu amekupa ulichokitaka. Mpaka sasa mwamba kashajua kabisa kwamba ndoa yake inapumulia mashine. Sasa baada ya Kesta kukutana na rafiki yake ambaye ni Kelvin, tunaona Kevin akimshauri Kesta kwamba Ili mambo yasiwe mengi, wewe mpe talaka mke wako. Anaweza akahofia na akashuka chini na kutaka kusawazisha haya yote. Kevin, mimi naona bado talaka haina nguvu kabisa. Nakwambia mpe talaka, na ukishampa talaka tu basi mali zote mlizokuwa nazo mtagawana, na mkigawana 50-50 wewe utakuwa na mali nyingi zaidi kuzidi mke wako. Yaani utakuwa na mali kuliko mwanzo. Yaani hii ndio fursa uliyokuwa nayo ya kurudisha vitu vyote ulivyopoteza. Sawa, nimekuelewa. Vipi kuhusu binti yangu? Hawezi kuwa na furaha kabisa yani. Yeye kwa sasa ameshakuwa binti na haitapita muda mrefu ataolewa, si ndio? Na hata mkitengana, wewe utakuwa na pesa nyingi, ni lazima pia utakuwa karibu naye. Unajua watoto wa siku hizi hawapendi shida kabisa. Mimi nadhani mtumie akili juu ya swala hili. Baada ya hapo tunamwona Kesta akiwa amerudi hospitali kwa Isabella huku akiwa na rafiki yake Kelvin. Kesta anamuuliza, unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi? Isabella anamwambia Kesta, aliyenipiga sio mke wako, ni yule binti yako mchawi Pamela. Pamela amekupiga? Mwanangu hana jeuri hiyo. Yaani hii taarifa inanishangaza sana kwa kweli. Lakini hebu achana na hayo. Ni kwa nini ulienda nyumbani kwangu? Nilitaka kuchukua nafasi yangu. Uliniambia kwamba utamfukuza mke wako kisha unioe mimi. Ndio maana nikaamua kuja kabisa. Ila mwamba bwana, kama kweli alimwambia hivi, basi huenda ikawa muda huu alikuwa na haja zake tu. Ndio maana anamshangaa kichizi. Kelvin anaamua kumjibu sasa. Sikiliza nikwambie, kila mwanaume huwa anamwahidi mchepuko wake kwamba atamuoa. Kesta anapigilia msumari. Yeah, of course. Na hata kama aliongea hivyo, haimaanishi ni kweli atamwacha mke wake kwa sababu yako. Huo ni upiru tu ndio ambao ulimsumbua kwa huo muda. Lakini hakuna mwanaume mpumbavu kiasi hiko. Kwa hiyo hebu kaa mbali na familia yake kabisa. Kwa hiyo sasa mimi nitaishije? Utaishije? Si amekupa gari unatembelea na ulisha enjoy sana. Kesta hukumwambia kwamba mkeo amechukua kila kitu, yani mpaka wewe ameshanipokonya. Ila ujue sijawahi kuwa wa kwako kipindi chote iko cha nyuma, so unatakiwa usahau kila kitu kuhusu mimi. Nitakachoweza kukusaidia kwa sasa ni kwamba nitakulipia bili hapo hospitalini tu na si vinginevyo. Una la kuongezea hapo Kelvin? Sijajua kwa nini nyie malaya mnapenda kuleta shida kwenye familia za watu. Yaani unalala na mume wa mtu na bado haitoshi unajikokota tena mpaka kwake. Huogopi? Haujawahi kukaa kwenye kikao na wadangaji wenzako kwa kufundisha namna ya kudanga nini? Yaani hiki kichwa cha Kelvin sijui kinawazaga nini. Basi baada ya hapo akaondoka zao. Mchizi amerudi homu, amemkuta binti yake amekaa kwenye kochi. Baada ya sekunde kama 5 hivi akamuuliza Pamela, hawezi kuamkia? Pamela akamjibu, hata kama nitakuamkia, unadhani hiyo salamu yangu ndio itarekebisha kila kitu kwenye maisha yako? Umeshaanza kuwa na jeuri sasa eh? Na wewe je, umeshaanza kujiheshimu eh? Siwezi kumheshimu mtu mpumbavu. Mpumbavu nitaishi naye hivyo hivyo kipumbavu. Okay, anyway, kwa nini hukuniambia kama wewe ndio umempiga? Alikuambia alichofanya? Wakati wanaongea Winifrida akatokea hapo hapo akajibu, amempiga kwa sababu ya mama yake. Ulitakaje? Unajua unampotosha sana huyu mtoto. Wala simpotoshi, na nilimwonya kwa alichokifanya. Yeye na wewe nani alifanya uchafu? Unajua unataka haya mambo yafike mbali. Pamela akaamua kumvaa baba yake sasa. Umeshafika nyumbani, ni bora ukaoga ulale zako. Acha nikuonye, najua umeshaniharibia kila kitu. Usipokuwa makini utapoteza kila kitu. Kitu gani cha kupoteza? Kukupoteza wewe eh? Wewe mwenyewe ulishapotea kitambo tu. Sina cha kupoteza mimi. Asubuhi iliyofuata tunamwona Winifrida akitoka na kuelekea zake kazini. Jamaa anamwambia umeamkaje? Salama. Kisha alipokuwa anataka kutoka, jamaa akamwambia njoo mara moja. Kuna document hapo unatakiwa uzipitie kisha usaini. Ni nini? Kwa nini usifungue ili usome mwenyewe? Baada ya kusoma akamwambia karatasi za talaka. Ndiyo, karatasi za talaka. Nimechoshwa na hii ndoa. So mimi naona bora kila mtu apite njia yake. Nimepitia hapa nimeona kuna sehemu inasema baada ya hapo inabidi tugawane mali 50 kwa 50. Yes. Kila kitu kitakuwa 50-50 kati yetu. Wakati wanaongea hayo, Pamela alikuwa amejibanza zake mahali akiwa anasikiliza kila kitu. Basi sawa, nitawapatia wanasheria wangu wapitie vizuri ndio niweke saini. Sasa mkataba unasema tutagawana 50 kwa 50. Wanasheria wako wakague nini sasa? Mimi sio mpuuzi kiasi hicho. Nina timu ya wanasheria watapitia kila kitu then ndio ni saini. Mpaka lini utakuwa usha saini? Watakapomaliza. Then akatembea zake. Winifred yuko zake chumbani akiwa anakula zake matunda. Mara ghafla mlango unagongwa. Ingia ndani, mama umekaa umerelax, unakula matunda tu na wakati baba anataka kukupa talaka. Sasa nifanyaje mwanangu? Maana hata kama asingefanya hivyo, mimi ningeidai hiyo talaka. So kuna tofauti gani sasa hapo? Mbona siwaelewi mama? Yaani na wewe unakubali kabisa baba kukupa talaka? Si bora mngekaa chini mkayaongea tu. Pamela, kuna kipi cha kuongea mimi na baba yako? Hebu niambie. Najua Pamela, hii situation itakuumiza sana, lakini umeshakuwa mkubwa mwanangu, so nataka uwe strong na unatakiwa ujue kwamba sisi sote mimi na baba yako tunakupenda sana, na hata kama ikitokea tumetengana ni sawa tu kwangu, mimi hainisumbui. Lakini kiukweli sijawahi kutamani hata siku moja mimi na baba yako kufikia katika hatua kama hii, lakini sio kosa langu mwanangu, na mimi kwa sasa niko sawa kabisa. So wewe utaangalia nani wa kukaa naye, mimi au baba yako. Hapa tunamuona Winnie amepozi zake sitting room, mara Kesta anaingia. Kesta, karatasi hizo hapo nimesha saini tayari, inabidi mchakato uanze sasa. Mwambe ikabidi aende kuchukua hizo karatasi na kuingia.
Nazo chumbani. Hapa tunamwona akirudi nyumbani na amekuta nyumba ikiwa imefungwa. Kumbe sasa jumba bovu limemwangukia yeye bwana. Alidhani yeye ndio atanufaika zaidi na hiyo talaka, lakini Winifred naye ametumia akili nyingi zaidi yake kuweza kuwa salama. Mara Winnie ametoka. Vipi wewe unapiga piga nini kelele hapa? Kelele? Nawezaje kupiga kelele kwenye nyumba yangu? Umefanya nini sasa? Kwani nimefanya nini? Mwanasheria wangu aliniambia kwamba tutagawana 50-50. Ndio hivyo ilivyokuwa, na hata kwenye karatasi za talaka si ndivyo ilivyoandikwa? Kwani kuna nini? Lakini 50-50 hiyo ilikuwa ni mali zangu mimi na za kwako. Ndio ilivyokuwa, kwani imekuwaje? Wewe ni mwenda wazimu nini? Nilisema mali zetu na sio mali zangu. Unaleta mali zako na mimi mali zangu. Tunachanganya then ndio zinagawanywa. Mwamba anajifanya sungura. Yaani hapa mchizi alipendekeza 50-50 ili yeye ndio anufaike zaidi. Maana mke wake uchumi wake si ulipanda zaidi. Sasa jamaa akaona njia ya kunufaika zaidi ni kumpa talaka ili wagawane mali. Na kumbe mali za mwanamke zina jina la Pamela bwana, ambaye ndo mtoto wao wa kike. Na hapa anamwambia hata hivyo mimi sina mali zozote. Mali zote unazosemea za kwangu nilimwandikisha Pamela kitambo sana. Da, jamaa kachoka. Ila mshauri wake naye kichwa chake kilikuwa rezi sana. Kevin ndo kamponza. Unang'ang'ania nikupe kitu ambacho sina? Mali zina jina la Pamela. Unaongelea kuhusu nini wewe? Unadhani wewe ni mjanja eh? Umetaka talaka kwa kudhani kwamba tutagawana mali nusu kwa nusu, na wakati unajua kwenye hizo mali mimi nilichuma asilimia 80 mali zote tulizokuwa nazo, na mali zako zilikuwa ni asilimia 20 tu. Kwa hiyo ulitaka uongezewe 30 ili uwe na 50. Unajidanganya sana. Mchizi haamini anachokiona. Mgawanyo ushafanyika na unatakiwa usimamie kila kitu kwa mtoto. Umeridhika sasa eh? Mara jamaa karuka shingoni kwa Winnie. Pamela akatoka akawa anawaamua. Jamaa kala teke makao makuu, akajiangusha chini akidhani kwamba ataonewa huruma. Winnie katoa simu akawa anapiga polisi. Kwa hiyo unanitia polisi sio? Kwa hiyo nimeshakuwa jambazi leo hii? Mara akafungiwa mlango. Hii situation isikie kwa mwenzako tu. Kwa upande wa mtoto ni lazima aumie sana, maana anaanza kuishi maisha ya kuwa na mzazi mmoja. Jamaa akabaki nje akiwa analia kwa uchungu, huku mtoto na mama yake wakiwa ndani wanapozana. Ila mama mjengo naye kajua kukaza. Nadhani leo tumepata funzo kubwa sana. Kila kitu inabidi kifanywe kwa busara. Wewe unahisi nani alikuwa na makosa zaidi ya mwenzake? Usisite kuweka komenti yako, kushare, kulike na kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.